Sasa nimwalike kutoka katika shirika lao mwakilishi na mkuu wake afike hapa kwa neno. Karibu.
Asante sana. Mhashamu Baba Askofu, Baba Paroko, mapadri wenzangu, watawa, masista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kama makamu wa mkuu wa shirika provinsia ya Tanzania, Padre Florentine Malia, ambaye amenituma nimwakilishe hapa siku hii ya leo. Shirika la Roho Mtakatifu mnafahamu ndiyo shirika la kwanza huku Tanzania, tulipoanza kule Zanzibar na baadaye Bagamoyo, na sasa hivi tumetimiza miaka 319 na tupo karibu 3,000 ulimwenguni kote katika nchi zisizopungua 60, na tunafanya kazi katika mabara yote. Shirika letu la wamisionari, na kazi yetu sisi hasa ni kwenda kufanya uinjilishaji sehemu zile ambazo ni ngumu na ambazo zimekosa wainjilishaji, hasa kwa maskini na wale ambao katika jamii hawatambuliwi. Sisi ndiko tunakofanya kazi. Mfano tu, kwa mfano tunafanya kazi kule Sudani ambayo ni sehemu ngumu sana sana. Na kuna padri wetu mmoja hapa anaitwa Nolasco, naomba asimame. Ndio misionari kule Sudani. Ameshakwepa vigingi vingi sana na mishale mingi sana kule. Lakini tuko pia sehemu mbalimbali, na ningeomba wale mapadi wapya waje hapa mbele muweze kujua wametumwa wapi. Ya wapo hapa watano. Huyu ndiye amepata leo, hawa wengine walipata kule Arusha Alhamisi iliyopita. Na wote hawa ni wamisionari. Padri huyu hapa na Donato Alphonse Donato, yeye anaenda Zambia, ametumwa kule Zambia. Na Padri George Mayemba ametumwa Gabon. Gabon ni kule Afrika Magharibi. Nimruke kwanza padri mpya, Padri Emmanuel Saitoti amepangwa kule Senegali. Na Padri Gaudens Maembe amepangwa kule Kenya. Padri Flavian kwa bahati nzuri pia yeye amepangwa Tanzania. Lakini kupangwa Tanzania haina maana kwamba sio misionari. Ni misionari kabisa hapa hapa Tanzania, kama mimi nilivyo misionari pale Salasala, parokia Salasala. Kwa hiyo sio kwamba sio misionari, ni misionari. Kwa hiyo huko tunakokwenda ni sehemu mbalimbali ambapo kuna utamaduni tofauti, vyakula tofauti, vitu vingi tofauti na huku tuliko Tanzania.
Lugha pia tofauti, lazima wajifunze lugha za huko. Kwa hiyo wanaenda kwenye sehemu ambazo wataanzia kwa ugumu kidogo. Hivyo nawaomba tafadhali sana mumwezeshe huyu misionari aliyepata leo, ili pia hawa wanaokwenda kule waweze kuwezeshwa kwenda huko. Huyu ndio atatembea kwa gari tu hapa kufika huko, lakini hawa hawatembei kwa miguu wala kwa gari, wanaenda kwa ndege kufika huko. Kwa hiyo ningewaomba tafadhali sana muwachangie ili waweze kufanya kazi yao ya utume wanayoanza sasa hivi kama wamisionari katika shirika la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwaya, naomba mtupe wimbo wa kutuhamasisha tuweze kuwachangia hapa. Asante sana.